Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunataka tushukuru Mungu kwa nafasi ametupatia hii, na pia amezuia mvua ili kukaweze kuwa na wakati mzuri wa kulisikiza neno la Mungu kwa masaa yale ambaye ameweza kutupatia. Nataka kushukuru pia mnenaji ametoka, nikashukuru kwaya na pia nikashukuru pia wakaaji wa maeneo haya ya White House kwa sababu tumekaa nao vizuri. Hakuna siku nimesikia wakisema neno lililo kinyume, lakini wanaongea mambo ya kutukaribisha, mambo ambayo yani ninafurahia sana. Bwana akawabariki sana watu wa White House, mbarikiwe sana wakaaji wa White House ya haleluya. Sijasikia mkisema amen. Wakaaji wa White House, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hawa walioko nyuma yangu kama wanaweza kuja huku mbele, ama mko sawa hapo? Mko sawa hapo? Haya, asante. Asante sana. Yesu ni mwema. Yesu tunayemtangaza hapa, Yesu ni mwema, na Yesu hangependa, hapendi yeyote akaweze kupotea, bali Yesu anataka tukaweze kupata uzima wa milele. Kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ni kwamba tupate uzima wa milele. Yaani kila mmoja haishi maisha ambayo yanaomtukuza Mungu. Yaani hata maisha ambayo hata wewe mwenyewe unayafurahia. Hilo ndilo kusudi la Mungu katika maisha. Yaani tuishi maisha ambayo hata sisi wenyewe tunayafurahia. Hayo ndiyo maneno, hayo ndiyo mambo Mungu anayotaka. Nataka kuwapatia hadithi kidogo ya jambo fulani ambalo limo kwenye magazeti ambalo unaweza ukajisomea. Watu ambao wamelikataa neno la Mungu, watu ambao wamelikataa neno la Mungu huwa wana hasara kubwa sana. Nataka nikuambie kitu kilioko kwa magazeti leo. Wale ambao wanaweza wanafuatilia, labda wengine wameona. Gazeti lilikuwa linasumusia msichana mmoja ambaye alikuwa anasomea clinical medicine katika university ya Kisii campus. Sasa hiyo ni latest. Yaani yeye alikuwa anasomea clinical, anataka kusomea udaktari. Msichana huyu kwa jina nimesema anaitwa Jerono, na msichana huyu alikuwa anaishi maisha ambayo waliokuwa wanaelezea kwenye gazeti hilo wanasema anaishi maisha ambayo afungui moyo wake kwa watu wengine kujua siri. Na msichana huyo alipokuwa anaelezewa na ndugu yake, walisema kuwa alipenda fedha sana na alikuwa anapatikana na pesa nyingi kwa wakati mmoja. Siku moja vile walivyokuwa wameandika kwa gazeti, wamesema alipatikana na 200,000, akonaso 200,000 huyo msichana, huku anasoma badala ya kumshikilia Yesu kufuata mambo. Unajua, ukiaja barabara ya mbinguni unashika barabara ya kuzimu. Na hivyo sasa ilikuwa mwaka wa 2017, mwaka 2017. Sasa huyu msichana katika mwaka huo ambaye alikuwa anaendelea na masomo aliweza kupotea. Alipotea huyo msichana, na kulikuwa na rafiki yake anakaa kule maeneo ya Kisumu, akaaga watu akasema anaenda kwa rafiki yake, na alipoenda hivyo ndivyo alienda tangu 2017 mpaka siku ya leo.
Ni miaka imepita zaidi ya miaka sasa inaelekea 5. Niliona mama yake analia sana. Unaweza kumuona kwa picha katika tangazo hilo. Unaona mama analia sana kwa sababu aoni mtoto wake. Mimi nimeongea sana katika mkutano huu na nimeongea kabisa kwa moyo wangu wote. Na nikiwaambia ukweli kwamba maisha ndani ya Yesu yana faida kubwa, yana nafuu, ni maisha yaliyo na direction. Na nikiwa mbele yenu siku ya leo kuwatangazia habari hizi, kusudi langu ni uachane na maisha unaoyaishi yasiyompendeza Mungu. Maana usipoishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha yako shetani anaweza hata akakuangamiza. Anaweza akakuangamiza. Na hivyo basi ninataka kwa neema ya Mungu maneno haya uyapokee tu, yaani yaone umuhimu wake na ukayapokee, na usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nataka tuanze ili nikaweze kutoa somo la siku ya leo. Na tunapoomba ni vizuri kusimama. Yesu aliyeshikilia maisha yetu, Yesu ambaye ametetea maisha yetu, ni vizuri kumuinua, ni vizuri kumuheshimu kwa kusimama, ni vizuri kumtangaza kwa kusimama. Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Na hata ninapoomba, hata wewe pia mwambie Mungu nisaidie, ili kwamba neno hili lako linalotangazwa lisipite bure, bali lipate nafasi kwa moyo wangu. Mwambie Yesu hivyo. Ambia Yesu, mimi Mungu nimeteseka kwa dhambi, naomba uniondoe katika maisha ya anasa, maisha yasiyopendeza. Ninaomba ukaombe hivyo. Naomba ukaombe hivyo kwa jina la Yesu. Ninapoomba na wewe mwambie Mungu, na mwambie Mungu akusamehe kwa yale umetenda. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu mkuu, Yesu aliye na uwezo, aliye na mamlaka ya kuponya, aliye na mamlaka ya kubadilisha mtu ili atoke katika maisha ambayo yamemteza ili akaingie katika uzima wa milele. Yesu aliyembadilisha Zakayo. Zakayo akatoka katika maisha ambayo yalikuwa yananyang'anya watu, maisha hayo akaachana na akawa mtu ambaye aliyependwa na Yesu. Naomba watu walioko hapa jioni ya leo, maisha yao yasipotee kama vile ambavyo tumemuona huyu msichana aliyekuwa anasomea udaktari alipotea. Hata leo mzazi wake analia, baba yake aliaga, bado mama yupo na analia, mtoto wake hajui mahali alipo. Ninaomba Yesu, kwa mapenzi yako, shikilia mkutano huu. Kila anaye usapoti mkutano huu kwa namna yoyote, pia ukambariki. Wanaoweza kubariki mkutano huu kwa kuweza kuhudhuria, kawabariki. Wanaosikiza, kawabariki sana. Naomba Mungu wangu kanishushe maneno haya, siwe ni yangu, yawe ni maneno ya mbinguni ambayo yatambadilisha mtu na mtu akaone miujiza ya pekee kwenye maisha yake. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Batia Yesu makofi ya kilo. Pigie makofi Yesu. Yesu anayetupenda ndiye huyu tunamtangaza leo, na tutaendelea kumtangaza mpaka siku ya mwisho. Ninyi lenu ni kusikia tu. Lenu ni kusikia tu. Na ni vile niliwaambia tangia mwanzo, sisi hatuusi maji wala mafuta wala chumvi wala sijui nini wala supu. Sisi tunawaambia habari jinsi ilivyo. Yesu hakutumia supu katika kuhubiri, lakini kwa sababu leo siku hizi mambo yamekuwa yamebadilika, watu wamekuwa ni wakora wengi, lakini sisi hatutakwenda kwenye njia hiyo.
Tunawapatia neno kulingana na Yesu vile ametuelekeza. Yesu akasema, Yesu alibatizwa mto wa Jordani na sisi tunabatiza kwenye mto wa Jordani. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila na kwa neno la Mungu. Hilo ndilo tunafundisha. Sisi tunafundisha kwamba mtu upona kwa nguvu na mamlaka ya mbinguni na kwa Roho Mtakatifu. Haya mengine yote ni uganga uliobatizwa ukaingia kanisani, na wasiojua wanashika chochote na wanasema wanashika tu chochote, lakini asomaye neno la Mungu na kuomba, bado Mungu atamuelekeza katika maisha yaliyo ya sawa, maisha ambayo siyo ya shakahola, maisha ya mbinguni. Jioni ya leo ninafundisha somo ambalo sio gumu, ni neno rahisi, ni neno lililo la maana sana. Linasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hilo ndilo neno nataka nifunze leo. Jana tumejifundisha neno linalosema, jana tuliweza kujifundisha kuhusu mtu ambaye tulimuona anaitwa Ahabu. Ahabu na Jezebeli. Ahabu alichagua njia ya kupotea na akapotea kweli. Kwa hivyo unapotafuta njia ya kupotea unapotea. Tuliangalia maisha ya Ayubu. Sasa leo nataka niwapatie matumaini. Nataka niwapatie watu wa Mungu matumaini. Kila mtu aliyoko hapa amepewa muda wa kuishi. Akiishi vizuri ataishi miaka mingi zaidi. Akiishi maisha yasiyompendeza Mungu atakufa haraka. Sasa wengine wanashangaa, pastor unatangaza kufa? Ndio, hiyo imo kwa Biblia, na naweza kufungulia andiko mara moja. Yaani maneno hayo yako kwa Biblia. Ukitaka kuishi maisha yaliyo marefu na ukaishi vizuri, shika neno la Mungu. Kufanikiwa ni kwa kusikia neno la Mungu. Kufanikiwa ni kulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Kufaulu kwenye maisha ni kujinyima, ni kujikana nafsi na kushikilia Yesu. Yesu ana nguvu na mamlaka ya kukubariki ili uende. Ndio maana leo nataka nichukue muda wangu kukueleza ya kwamba tumezungumzia watu wengi akina Samson, tumezungumzia watu wengi akina Ahab, tumezungumzia kuhusu Jezebel, tumezungumzia watu walioishi maisha ambayo yalikuwa ni maisha maofu, maisha machafu. Lakini leo nataka tumwangalie mtu mmoja ambaye aliishi maisha mazuri, ijapo aliishi kwenye dunia ya watu wavutaji sigara na bangi na pombe, lakini hakukunywa pombe wala hakutumia sigara. Yaani Yesu aliishi katika dunia iliyochafuka, lakini bado Yesu akabaki, Yesu akiwa ni mwaminifu. Huyo ndiye Yesu nataka niwapatie jioni ya leo. Mimi siwezi kubadilisha mtu, lakini Yesu anaweza akambadilisha mtu. Mimi siwezi kufanya jambo kukufanikisha wala kuleta amani kwa nyumba yako, lakini Yesu wa mbinguni ana uwezo wa kuleta amani kwa nyumba yako. Bwana, sikii mtu akisema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana uwezo. Watu wameweka imani zao kwa watu, mpaka unakuta mtu anaweka picha ya mtu anaitwa TB Joshua kwa nyumba yake kana kwamba yeye ndiye Mungu badala ya kumweka Yesu. Jamani, nataka kuwatoa mawazo yenu kwa watu. Hata mimi msiweke mawazo yenu kwa Mwaniki, weka kwa Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Weka mawazo yenu kwa Yesu. Huyo mtu akipotea, akiangamia, na wewe pia unaangamia. Lakini ukiweka mawazo yako kwa Yesu. Hivi leo tunawafundisha na tumekuwa tukiendelea kuwafundisha. Biblia inasema kuwa kama Waberoya, mkisafundishwa yalinganishe maneno hayo na maandiko ya Biblia. Sijawahi kuona hata mtu mmoja, hata wasomi wengine wanajiita bishop, wengine mareverend, wengine majina makubwa makubwa. Sijawahi kuona mtu anasimama na kusema niambie mahali Yesu alitumia mafuta kwa kuponya. Hamna hata Mmoja aliyeuliza, kwa sababu watu hawasomi neno na hawapendi neno likawaelekeze. Hamna mtu aliyeweza kuuliza watu wanaotumia chumvi, niambie Yesu alitumia chumvi wapi? Na mimi sijui huwa ninyi mnakaa namna gani? Yaani unapendwa kubebwa, unachukuliwa kama mbuzi, mwana kondoo, unaingizwa kwenye kichinjio na wewe unakubali. Watu wanatolewa sijui Kisii, wengine wanatolewa maeneo ya Nyanza kule maeneo ya Western, mpaka wanatolewa all the way, wanakufa kwenye msitu unaitwa Shakahola. Na wewe si mjinga sana. Wewe si mjinga. Yesu kwani hayuko huko sehemu za Western? Yesu yupo. Watu hawataki kuomba, hawataki kusoma neno. Kazi yao wamechukua wachungaji kana kwamba wachungaji ni waganga. Leo akienda kwa mganga wa Pemba, kesho anasema wa mganga wa Pemba hakunisaidia, nataka niende mganga wa Mavueni. Nikikosa mganga wa Mavueni, nakwenda mganga wa Lamu. Yaani utasunguka, utasunguka, utasunguka mpaka utatoa viatu kwa miguu, utaviweka kwa kichwa kwa sababu umechoka. Utatembea hii dunia na waombezi. Muombezi mkubwa ni Yesu, haleluya. Muombezi mkubwa ni Yesu Kristo, haleluya. Na mimi sisioni kama mnasema amina kweli, haleluya. Muombaji mkubwa ni Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Mariam, Yesu mwana wa Mungu. Huyo ndiye muombaji wako. Sijui mtaambiwa namna gani msikie. Yesu wa mbinguni ndiye ninayemtangaza leo. Biblia inasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Haijasema Mwaniki, haijasema Shakahola, kama vile wengine wanasifu maneno ambayo hawajui. Anasema mimi nimemuona sijui nani. Kuna mtu ako hapa Mavueni. Mavueni hapa mnajua, mnataka nimtaje? Sitaki kumtaja. Hapa Mavueni. Hii tu kitu ya Mavueni kidogo tu kimehangaisha dunia yote. Kimehangaisha dunia. Na watu hawajui secret society sipo kwenye mambo kama hayo. Watu hawajui. Watu hatuendi kutafuta watu walioendelea, waliojenga majengo makubwa. Tunaenda kwa Yesu, mwana wa Mungu aliyetembea na mwanapunda. Yesu hakutembea na utajiri, alitembea mwanapunda. Watu wengine hapa hawajui na wanakaa karibu na Mavueni. Hawajui kwamba kule Mavueni kulitangulia mocheri kwanza. Mocheri kabla ya kanisa kwenda. Hiyo habari kwani mnataka rocket science ndio mjue? Ama nataka BBC tangaze ndio mjue? Na CNN ndio mjue? Kwa nini hujawahi kujiuliza kwa nini ilitangulia huko? Vitu vingi ni Mungu hakuelekeze kujua. Vitu vingi ni Mungu hakuelekeze kufahamu. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, Yesu wa Nazareti anahitaji watu wanaolipenda neno la Mungu. Na neno la Mungu haliko mbinguni ambao huwezi fika. Haliko baharini ukakosa mashua ya kulifikia. Neno la Mungu limo kwa nyumba yako, limo kwa nyumba yako kama una Biblia. Kama huna Biblia, afadhali kauze shamba ununue Biblia. Badala uushe shamba uende Shakahola. Watu wanausha mashamba wanaenda kwa Shakahola. Yaani anausha, jamani, nashindwa kuelewa. Mungu nisaidie nielewe. Ukimkataa Mungu utateseka sana. Utateseka sana. Na unashindwa, unasema mimi nimerogwa, nisiendelee. Ulichiroga mwenyewe. Ulichiroga wewe mwenyewe na uchawi wako mwenyewe, kwa sababu ulikosa kuweka imani kwa Mungu wa mbinguni anayeokoa. Mimi hata nikikuhubiri hapa, nikikuhubiria hivi ninavyokuhubiria, ninakuambia Yesu wa mbinguni ndiye jibu lako. Yesu wa mbinguni ndiyo jibu lako. Mimi sijui kama unanielewa. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Njia ni tumesumusia kuhusu njia. Nani aliye njia ya uzima? Ni Yesu Kristo. Mimi ndiyo njia, ukweli Na uzima. Yesu ako na package yote ya maisha yako. Alafu watu wengi wamemkataa huyu Yesu, hawataki hata kumsikiza, lakini yeye ndiye jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waasi, hivi sasa limekuwa ni jiwe kuu la pembeni. Kitabu cha Yohana 14 na haya yake ni ya 6. Kitabu cha Yohana, Biblia inasema hivi, Yohana 14 fungu lake la 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Oh, haleluya! Yesu haji kwa Baba. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mtu haendi kwa Baba ila kwa mimi. Jamani, semeni, mtu haendi kwa Baba ila kwa kupitia kwa Yesu. Sema hivyo. Mtu haendi kwa Baba ila kupitia kwa mimi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kamtaje Yesu, kamtaje Yesu. Kataje Yesu aliye suluhisho la mahitaji yako. Kamtaje Yesu aliye suluhisho la matatizo yako. Jamani, mimi ninapoangalia hivi naona watu wengi wana matatizo. Matatizo jamani, matatizo. Analala kwa nje, wanalala nje, na kule mnyama anatembeanga usiku, anaitwanga kidungu Maria ama kidungu nini? Kidungu Maria. Wanalala na kidungu Maria usiku wote na mfua mpaka kesho akiamka anakuja kukuta wamelala na kidungu Maria kwenye mtaro. Kidungu Maria. Yaani unalala kwa mtaro mpaka kesho, unaamuka usingizi usiku, ndio naanza kumwambia mapenzi. Huo ni mke wake anaita mapenzi. Mapenzi, ulinipa chakula kweli? Anaongea na kidungu Maria. Ulinipa chakula kweli? Yaani hata hajui kama hako nje na kidungu Maria ndiye amelala na yeye kwa mtaro. Hata kidungu Maria na kuangalia anasema afadhali mimi na wewe mwenye miguu miwili na mikono, kumbe wewe akili yako na yangu sawa sawa tu. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, Yesu huyu ninayemtangaza ndiyo jibu lako. Ukikosa kumfuata Yesu umepotea. Nataka nikuambie leo kwa jina la Yesu, dini yako ya kweli ni Biblia. Dini yako ya kweli Biblia. Dini yako ya kweli ni Biblia. Na Bwana wako ni Yesu Kristo. Wale hawana mabibi, hawana mabwana hapa, na wale walikosa mabibi hapa. Yesu ndiye kila kitu. Yesu, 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 mtumainie Mungu wako. Tumainia Yesu, tumainia Yesu kwenye maisha. Waliomtumainia Yesu walikula wakashiba. Waliomtumainia Yesu walikula wakashiba. Waliomtumainia Yesu kama vile Hezekia waligonjeka na Bwana akawapa dawa na wakawa wazima. Nataka nikuambie msikilizaji, kwa jina la Yesu, ni kwamba njia, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Unaenda kutafuta ukweli wapi? Unakwenda kutafuta ukweli wapi tena? Ukweli uko hapa kwa neno la Mungu. Unaenda kutafuta ukweli wapi? Kweli wapi? Yesu wa Nazareti ndiye jibu lako. Yesu wa Nazareti ndiyo jibu lako la matatizo yako. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yaani package full. Package full, kifurushi kilichokamilika ni Yesu Kristo. Biblia inasema, nataka Nataka nikuambie katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 3, sikia. Kitabu cha Yohana kinasema hivi. Kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Neno la Mungu liko wazi kabisa, yani peupe kabisa, yani maneno yaliyo meupe, black and white, ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Watu wamehangaika. Unakuta watu wameenda katika Freemasons, na Freemasons siko kila mahali. Mimi natangaza kwa sababu Mungu wangu ni Mungu aliye na mamlaka makubwa. Mimi nawatangazia leo, siogopi mganga wala mchawi, kwa sababu Mungu wangu ni shujaa. Mungu wangu ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Nataka nikuambie kuna watu walioamini hivyo, wameamini waganga, yaani amepiwa, amekatwa katwa kwa mwili wake mpaka ulimi. Mpaka ukimwambia fungua ulimi wako ukautoe niangalie, utakuta amekatwa katwa, ati anawekewa dawa. Nataka nikuambie watu wamehangaika kwa waganga na wachawi, wamemkataa Yesu aliyewafilia msalabani. Wamemkataa Yesu aliyekufa pale pale msalabani. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, the full package, kifurushi cha ushindi. Tumemkataa Yesu. Tumemkataa Yesu kabisa. Ukiweka pesa hapa na uweke Yesu hapa, watu watakwenda kwa pesa wamwache Yesu. Pesa, niliwaambia jana, currency ya kununua fedha ni Yesu. Thomas Jefferson amesema hivi, anasema information is the currency of democracy. Yani currency ya democracy, currency ni fedha. Ukitaka currency ya kununua democracy ni information. Na hivi sasa nataka nikuambie hivi, currency ya kununua utajiri ulio halisi ni Yesu Kristo wa pekee, hakuna mwingine. Yesu akasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipungie mkono kama unanisikiliza. Haleluya. Kama unanipata vizuri nipungie mkono. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka niwaambie kwa jina la Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, watu wamehangaika sana. Wamehangaika sana. Wamehangaika sana. Watu wamehangaika, imani zao wameweka kwenye fedha. Nilikutana na mama mmoja, yani msichana, si mama, msichana mdogo. Ananiambia hata hakujua kama mimi ni mchungaji. Akaniambia, yani nakuambia, ukimwangalia hivi unaona roho inamdunda dunda kama vile mpira wa Chelsea. Yani roho inamdunda hivi. Ananiambia, we, nakwambia niombee. Nakuambia niombee. Mimi ninaomba Mungu anipe msungu. Kasema shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Msungu tu. Yaani msungu. Msungu ni nani? Msungu anaweza, msungu ni nani? Msungu is nothing. Yesu ndiye unayemhitaji. Yesu amekaa kwenye kaburi kwa siku 4. Alipofika kwenye kaburi ya Lazaro, alipokutana na mwanamke huyu anaitwa Marita na Mariam, wakamwambia Yesu, ulikuwa wapi? Kama ungelikuwa hapa Ndugu yetu Lazaro hangelikufa. Yesu akajibu akasema, mimi unavyoniona, mimi ndimi uzima na mimi ndiyo ufufuo. Aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Jamani, sijui kama mumeelewa Kiswahili hicho. Yaani muamini Yesu kwa sababu hata ukifa huyu Yesu ana mamlaka na nguvu za kufufua. Wewe unaamini fedha? Fedha, mwimbaji mmoja ameimba ya kwamba hizo fedha, rafiki yangu mwimbaji mzuri sana, anasema fedha sitakununulia jeneza, fedha sitakununulia nini ile ingine, anasema kitambaa cheupe. Yaani hakuna kichwa kizuri fedha zitakufanyia, lakini Yesu ukifa atakufufua. Alivyomfufua Lazaro atakufufua na wewe pia. Watu wengi wataangamia kwa sababu wamekosa hekima na maarifa na akili ya kutambua vitu vilivyo vyema, vitu vilivyo vyema kwenye maisha. Watu wamekosa kutambua vitu vilivyo vyema kwenye maisha. Ndiposa laana zinawafuata moja kwa moja, inafuata yeye, anakuja mtoto, mtoto anaenda mchukuu, mchukuu vilembwe, vilembwe pala pala pala, yani inaendelea. Familia utakuta nyumba ilikuwa ni nyumba, ni nyumba, ni nyumba, ni nyumba ya pombe miaka yote, kama ni kuuza bangi miaka yote, mpaka mchukuu anauza na wanauza. Na hata ukipata fedha kwa kuuza vitu ambavyo vimeua watu wengi, ni baraka gani utapata wewe? Sikia, tulisoma habari ya Biblia inayosema hivi. Biblia inasema, tulisoma Biblia inayosema kwamba Kaini aliyemuua Habili, Biblia ilisema ya kwamba sasa Kaini ardhi ililaaniwa. Wewe utauza upate fedha, lakini ardhi ililaaniwa kwa ajili yako wako wewe. Yaani unaishi maisha ya kuhangaika na hata hatimaye huwezi kuishi miaka Mungu aliyoiweka. Huwezi kuishi miaka yote, utakufa. Na kifo chako kinaweza kuwa kibaya sana. Ukaacha familia yako kwenye mataa, kaacha watoto wako kwenye mataa. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yesu anasema hamna njia mingine, ni Mungu pekee na Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni yeye pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kila mmoja jifunze kuomba. Hiyo ni siri ya ushindi. Kuna wale wanalia kwa mateso wamekuwa nayo. Amuka usiku, kamlilia Mungu hata lisaa lizima, hata kama ni masaa mawili. Wacha kwenda Shakahola. Kama unaenda Shakahola ushinde kwa jina la Yesu. Enda kaombe kwa nyumba yako, ushindi huko kwa nyumba yako. Omba, kamlilie Mungu upo. Watu wanapanda ndege, anati anaenda Uganda, sijui wapi, sijui anaenda wapi. Ni kukosa maarifa na hekima ya Mungu. Hakuna mtu atakupatia elimu yoyote isipokuwa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi hata nikianza kufanya utafiti wangu, upelelezi, nije kwa nyumba zenu, nitaweza nikakosa Biblia hapo. Lakini najua vitu vya uhakika ambao lazima nitavipata. Nitapata kiberiti, nitapata moto na nitapata mahali unapikia chakula. Hiyo ni lazima, na nguo za kuvaa. Lakini na kibeti, hata kama hakina fedha nitapata kibeti. Lakini Biblia ya neno la Mungu la kukuongoza katika maisha ya baadaye hauna habari nayo. Kitabu cha Yohana 10 aya yake ya 10. Tutasoma Yohana sana na hata Mathayo kidogo. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana sura yake ya 10 na haya yake ya 10. Sikia, Biblia inasema hivi. Sikia maneno ya ajabu sana. Mimi napenda Biblia, ni tamu, ni tamu kama chokoleti. Inasema hivi: mwivi haji ila aibe, Na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Can somebody say amen? Biblia inasema ya kuwa Yesu mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Watu wameshika mwizi wakamwacha Yesu. Mwizi, wanasikia maneno ya mwizi. Mwizi anakuja. Shetani ni mwizi. Yeye ndiye amegeuza watoto kwenye pombe, amegeuza vijana kwenye maneno ya anasa, ili fedha zako ukizitumia zinapotelea hivyo. Huwezi kufanya hata nguo ya ndani, inawezekana utembee bila nguo ya ndani kwa sababu shetani amekushika na amekutia kwenye gereza. Yaani unaweza ukatembea ukatembea, unavaa nguo moja ambazo hujawahi kuzibadilisha kuosha, kwa sababu shetani amekufunga kwenye mtego huo. Yaani hata unapotembea harufu yo peke yake inaonesha hata kuoga bado, lakini shetani amekuweka kwenye kikao ambacho ni hichi hiki tumesema ya kwamba mwivi huja kwa kuiba, lakini mwana wa Adamu amekuja ili upate uzima na upate uzima huo tele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu kinasema katika haya hiyo ya 11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai, anasema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Msifuate watu ambao wanawapoteza. Msifuate watu ambao walishakwisha kukataa neno wakapenda maisha yao wenyewe. Anakuambia mimi, unajua nikiomba hivi nikikuombea kama ni ugonjwa, kila ugonjwa ameuwekea fedha zake. Kama ni wa mafua 300, kama ni kansa ng'ombe, natoa ng'ombe mzima sijui ni elfu ngapi. Yaani amekuwekea bei gharama, na hata anakutishia anakuambia we utaaga mpaka utoe hizi fedha nikuombee. Biblia inasema mlipewa bure nanyi fanyeni nini? Toeni bure. Yaani Biblia inatufunza ya kwamba Yesu alitoa bure, aliokoa bure, na sisi wahubiri, nataka nikuambie hivi, Yesu amekuja tupate uzima wa milele. Yeye amesema yeye ni mchungaji mwema. Kamshike Yesu aliye mchungaji mwema. Kitabu cha Mathayo 11 aya yake 29 mpaka 30, Biblia yangu inasema maneno ya ajabu sana. Yesu anasema namna gani? Wale wamebebeshwa na mizigo ya dhambi, jibu lako hili kalisikie. Kitabu cha Mathayo 11:28, Biblia inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote mwenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mzigo gani huu ambao umeubeba kwa miaka mingi? Yaani umebebeshwa mzigo wa shetani kwa miaka mingi. Miaka mingi umebebeshwa mizigo. Mizigo ya dhambi. Siku moja nilienda Taita pale maeneo ya Mwatate, nikaenda kuhubiri kule. Nilipoenda nilikutana na kijana mmoja. Kijana huyo alituhadithia maneno hata nilishangaa. Dunia ina mambo. Dunia ina watu na viatu. Halo? Yaani dunia kuna mambo. Alinihadithia maneno nikasema, hey, kumbe kumchagua Yesu ni jambo la maana. Aliniambia hivi. Aliniambia sikia, na sio mimi peke yake alikuwa anaambia tu watu. Wakati tulipokuwa tunafanya visitation kama hivi unatembelewa. Akasema yeye alienda akanywa pombe kwa Wataita pale. Sasa alipokuwa anakunywa pombe akapanda gari arudi nyumbani. Alipopanda gari akapanda basi ya kwenda Tanzania. Sasa ile gari ya kwenda Tanzania ilikuwa Ilikuwa ikaweze kumshukisha kwao. Alipofika ndani ya gari alikutana na mama, kumbe alikutana na pepo, si mama. Yaani akakutana mtu anageuza geuza macho akimwangalia hivi, wakiangalia na macho yanageuka geuka, kumbe alikutana na jini. Sasa wakati anaendelea na ile safari yake akasahau kushuka. Yaani akili zake zikabumbazwa. Yaani akili zake zikawa hazifanyi kazi tena. Aliendelea na hilo gari mpaka mwisho. Mwisho akaenda kushukishwa na huyo mwanamke kwa msitu mkubwa sana. Akashukishwa kwenye msitu. Sijui kama unafanana na Shakahola, sijui. Lakini akashukishwa ndani ya msitu. Aliposhukishwa na ni usiku wa manane. Kumbe yule mtu alikuwa ni mchawi. Alikuwa ni mchawi yule mama. Akamchukua yule mtu akampeleka. Alipofika nawaambia kitu aliyonieleza, na siongezi chumvi wala mafuta wala sukari. Sikia. Alisema akaingizwa kwenye vinyumba vilivyokuwa vinyumba ambao alipoingia ndani kulikuwa na meza ilikuwa ndani ya nyumba ya bedroom, kama bedroom. Hapa kwa bedroom, hapa bedroom kulikuwa, alikutana watu wengine wamewekwa pale wanangojea siku yao ya kuchinjwa. Akasema aliona watu, nawaambia kitu ambacho ni kweli alionielezea, aliyotuelezea. Akasema aliona watu wanaletwa, wanawekelewa juu ya meza, wanakatwa shingo. Wanakatwa shingo. Yeye halikubali, alikuwa analia sana akiomba. Halimkumbuka Mungu akiwa huko ndani. Usipomkubali Yesu ukiwa vizuri, siku moja unaweza kujipata katika hali mbaya hata ukashindwa jinsi namna ya kujiokoa. Lakini alitueleza hivi. Sasa alikuwa naomba Mungu amsaidie. Zamu yake ya kuuliwa ilikuwa haijafika. Alikutana na mtu hapo ndani, sijui ilimwangukia aje mama mwingine ambaye halikuwa hapo ndani. Sasa yule mama nasema vile alivyosema, akamwambia yule kijana, mimi nimekupenda na naomba ili nikaweze kuyaokoa maisha yako. Akasema, alimwambia, nataka ukifika usiku wa manane ukimbie. Na unapokimbia chukua manyoya. Sijui alimpatia manyoya ya namna gani. Hayo ni maneno yake aliyoniambia. Anasema unaweza ukatafutwa na hawa watu kutoka nyuma, lakini kila unapokwenda unashika manyoya unayarusha chini, ili wakifika hapo kwa manyoya wakikutafuta direction yako inapotea. Sasa yule kijana alifanya hivyo, alipewa manyoya akaenda namna hivyo. Na ndivyo alivyokwenda asubuhi sana, akafika barabara highway ya kwenda ya kutoka Taveta kuja Mwatate. Ndiposa yule kijana akaenda akiwa kwa kichaka ndani msitu mkubwa, akasikia gari ya makaa inalia. Gari ya makaa akasikia inalia. Nataka nikuambie pasipo kukupeleka mbali kwa maneno hayo, gari hilo ndilo lilinusuru maisha yake. Ndipo akaomba lift. Alituambia aliingia kwa barabara akalia na kuweka mikono akasema tafadhali. Yani kuna wakati unaweza kuwa na shida mpaka ukawa ukawa mkarimu kupindukia. Yani mpaka ukaomba vitu badala ulipokuwa unaomba kwa kiburi, lakini kwa matatizo ukaomba kwa unyenyekevu. Aliomba kwa unyenyekevu, akawekwa juu ya makaa, na ndivyo alivyofika nyumbani. Na tangu hapo nilipokutana yeye akasema nimeokoka na nimeachana na pombe kabisa tangia hapo. Haleluya. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia katika Mathayo 16:24, Mathayo 26:14. Naona kama masaa yetu yanakwenda. Mathayo, kuna kitu nataka nikuambie ili jioni ya leo ukajifunze kitu kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 16 na aya yake ni ya 24. Yesu anaambia watu walio na tamaa ya neno la Mungu. Hivi ninapoangalia ninajua mna tamaa ya neno la Mungu. Jinsi mnavyosikiza mna tamaa ya neno la Mungu. Yesu anatoa siri ya ushindi. Sikia.
Kitabu cha Mathayo 16:24, Biblia inasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata, hebu sikia, utafanyaje? Hivi kama unataka kumfuata Yesu, si kucheka, ni gharama. Ni gharama kabisa. Kile kitu ulichokipenda unakiacha. Unamwambia Yesu, nisaidie kuacha, na Yesu anakusaidia kuacha. Kitabu hicho 16:24, niendelee kusoma kidogo. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Chikane mwenyewe, chikane wewe mwenyewe, chikane wewe mwenyewe. Tamaa ya wanawake waambie kwa heri, kwa heri, tumeonana na Yesu. Sitaki tena tamaa ya mambo ya anasa ya dunia, pombe, sigara, nini, vitu ambavyo unasikia kama vinakuchemsha. Watu wanasema ati nikikunywa nakuwa hai. Sasa utakuwa hai mara ngapi? Hata ukifa utaendelea kuwa hai? Hauwezi. Hai yako ni wakati ule, na hiyo hai yako sio hai ya kukupa amani wala uzima. Ni hai ambayo inakustesa, inakuweka kwenye gereza. Biblia inasema kataa hayo. Kuna vitu lazima ukatae ndio ujitwike msalaba. Kujitwika msalaba wa Yesu ni kumwambia Yesu, nitakwenda mahali popote uniitapo mimi kwenda. Nitakwenda mahali popote. Nitakwenda popote utakaponituma. Palikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa haoni. Na mtoto huyo siku moja akasikia habari za Yesu. Akaenda kwa Yesu akamwita, mwana wa Daudi, nionee huruma, mwana wa Daudi. Yesu alipokwenda kwake, kweli Yesu akamfungua macho. Na alipomfungua macho akamwambia yule asiyekuwa anaona akashukuru sana. Ninajua kuna watu wasioweza kushukuru, lakini Mungu kama amekutendea jambo lazima utashukuru. Sasa yule akaenda, alipoenda alianza kumtangaza Yesu kila mahali alipokuwa anaenda. Ninataka kuambia hivi leo, mtangaze Yesu kwenye maisha yenu. Hata kama bado hujaacha pombe, ukiendelea kukaribia kuacha, enda ukisema Yesu ndiye Bwana, anza kuwa mhubiri. Watu wataanza kukuambia we pastor, umeacha pombe sasa unatuhubiri. Mwambie yes, nimeokoka, mimi ni mtu wa Yesu. Na hivyo ndivyo yule kijana alivyofanya baada ya kuokoka. Sasa jitwike msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu ni kutangaza habari za Yesu. Ambia wengine watoke kwenye gereza ambazo shetani amewafunga, ili wakutane na Yesu anayeokoa, wakutane na Yesu aliye na nguvu ya kuwasaidia kwenye maisha. Sasa siku nyingine atakuja kuambia msalaba ni kitu gani, lakini jua lazima utabeba msalaba ndio umfuate Yesu. Msalaba si msalaba wako unaenda unachonga msalaba. Huu ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Msalaba ni kumbeba Yesu kwa maisha yako. Damu yako, hivi viungo vyako vinavyopigwa darubini ya Yesu, vinakuta Yesu ako ndani kwa. Yaani kila mwili wako, kila kiungo kinatangaza habari za Yesu. Yaani hata roho inapopiga tu hivi, moyo ukidunda namna hii, ni Yesu. Unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Pombe ni hasara, Yesu ni Bwana. Pombe ni nothing, Yesu ni Bwana. Sigara ni nothing, Yesu ni Bwana. Tamaa ya wanawake ni nothing, Yesu ni Bwana. Yaani mwili unatangaza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, habari ndiyo hiyo. Habari ndiyo kujitwika msalaba. Unajinyima vitu ulivyopenda, badala yake unampenda Yesu. Kitabu cha Yohana 14 haya yake ya 15, lazima utabeba msalaba mwingine. Sikia Yesu anavyosema, msalaba gani huo? Kitabu cha Yohana 14 na haya yake ya 15, Biblia inasema hivi, sikia. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa Ni nyika tupu. Sijui 15, let me see, sio 14 15, I think I've lost it. Hebu niangalie 15:14, kitabu cha 15:14 na nafikiri nilikosea kuandika, nimefungua Mathayo badala ya Yohana. Na nyinyi wacha tuende kwa kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana. Yohana 14 fungu lake la 15. Yohana 14:15 inasema hivi, mzigo mwingine ambao lazima ubebe. Wale wanaompenda Yesu, habari ndiyo hii. Kama kweli unampenda Yesu, habari ndiyo hii, na si kushoto wala sio kulia. Yaani lazima ushike mnyororo huo. Yesu anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ukitaka Mungu asikie maombi yako, tunza amri za Mungu. Jamani, mbona msemi amen? Haleluya, watu wa Mungu. Kama unampenda Yesu, shika amri zake. Na ukishika amri zake, anasema nami nitamuomba Baba awape msaidizi. Msaidizi Yesu atakayemtoa ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Shetani hutoa mapepo. Tutakuja kuzungumzia roho ambazo uone vile shetani anapofanya kazi, anakupatia roho za uchafu, yaani roho za kila namna. Ukiona mtu anajaribu kuacha kitu na akiachi, ni pepo aliye ndani yake. Nitakuja kufunza hiyo tukiwa kwenye mkutano huu. Sasa Roho wa Mungu ambaye Mungu hutoa, anapochukua nafasi kwa mwili wako, shetani hana nafasi ya kuwekea mapepo yanayokuelekeza katika kutenda maovu. Kwa hivyo ninatangaza leo ya kwamba Yesu ni namba moja. Nataka niwatangazie hapa leo, Yesu ni namba moja. Tukimshika Yesu, na Yesu anasema kama kweli unanipenda utafanya nini? Hebu rudia tena nisikie, utafanya? Kama unampenda Yesu lazima ushike amri zake. Yesu anasema lazima ushike amri zake. Jamani, jamani, masaa yetu yameenda, lakini nataka nikuambie habari za mwanamke mmoja ambaye anapatikana kwenye kitabu cha Yohana. Hiyo ndiyo nitamalizia kwa sababu ya muda. Kitabu cha Yohana, kitabu cha, nimesema kitabu gani? Lakini nimesema kitabu cha Yohana sura yake ya 4. Nataka nikuambie kitu cha ajabu sana, na labda wengine hawajasoma fungu hili. Hili fungu ni la ajabu sana. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 na aya yake ya 4, Biblia inasema naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Yesu alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Haya 9 inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu ni Myahudi. Mwanamke Msamaria aliye kwenye kisima cha maji, yeye alikuwa ni mtu wa mataifa. Alipo Yesu akawa anapita pale akamwambia, jamani, nipe maji ninywe. Yesu akamwambia, unaniombaje maji na sisi hatuchangamani? Sikia, kuna kitu Yesu anataka kukuambia jioni ya leo. Haya ya 10 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani Yesu anasema ungelijua aliyekuomba maji na ukampa maji, yeye hatakupa maji ya uzima. Nataka nikuambie jioni ya leo, Yesu amepita katika vitongoji vya White House, anataka kukupa maji ya uzima, yaani free of charge. Anakupa maji ya uzima free.
Na ukikunywa maji hayo hutaona kiu tena. Wanaotota maji kwa kisima kile cha Abrahamu wanasikia kiu tena, lakini ukikunywa maji ya Yesu hamna kiu ingine ya mambo ya tamaa zingine, yaani sinapotea tu. Jamani, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie jioni ya leo, yule mwanamke baadaye alifanya nini? Nataka nisomee hiyo. Baadaye yule mwanamke alifanya nini? Alipotambua Yesu ni mwana wa Mungu, alipotambua Yesu ni mwana wa Mungu, aliacha mtungi wake wa maji, alikuja kuchota maji saa 6 mchana. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke kahaba, lakini alipokutana na Yesu, na kuna kitu Yesu alimwambia, na hiki sitaki kukosa kukiambia. Sikia, Yesu akamjibu katika aya ya 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubuchika uzima wa milele. Haya 15. Nitaruka 15 nisome 16. Nisome 18. Inasema kwa maana ngoja nitupate uondo katika aya 17. Anamuuliza una mume? Hilo ndio nataka usikie. Aya 17. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema. Yaani hata Yesu kabla hajamueleza kama ana wanaume ama nini, Yesu akamjibu akasema, umesema vema, sina mume. Kwa maana Yesu anaanza kumwambia, anamwambia siri ya maisha yake. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Sijui kama umesikia habari hizo. Yaani Yesu anasoma maisha yako, anajua huwezi kumdanganya. Yesu anamuuliza, una mume? Akasema mimi sina mume. Yesu akaanza kumchasia, akamwambia yes, umesema kweli. Kubarikiwa kusema kweli, kwa sababu ninapokuchunguza una wanaume watano, na hata yule uliye naye saa hii wa sita sio mume wako, ni mume uliyemtoa, si mume wako, ulienda ukanyang'anya. Yesu anayajua maisha ya watu. Haya 18, sitaki kuelezea sana kwa sababu ya muda. Haya 18, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Sikia maisha yako, umeishi maisha ambayo umekuwa huna mwanamume, lakini unaenda ukitafuta waume za watu. Hiyo ni jibu lako, ili Bwana akakutoe hapo, nao uwe kama mwanamke Msamaria aliyempata Yesu. Alipompata Yesu, mwanamke alifanya nini katika haya ya 18? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba se, alafu hiyo sitaki kulisoma. 29 inasema, njooni. Yule mwanamke alitoka akaacha ile poti yake ya kuchukua maji, akaiacha kwenye kisima, akaenda kusanya watu akiwaita, akamwambia njooni kwenye mkutano. Akasema njoo mkutano. Sikia vile anavyosema, njooni, njooni nyinyi watu wa White House. Lakini si wa White House, walikuwa wanasema watu wa Samaria, lakini mimi nimegeuza. Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, yamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Jioni ya leo ninaomba tutoke tumwendee Yesu. Haleluya. Naomba utoke mahali ulipo tumwendee Yesu. Ninakusihi usimame mahali ulipo, njooni hapa mbele. Njooni mbele tumwendee Yesu anayeokoa. Nataka tuombe pamoja. Habari hizi ni habari zetu. Maneno haya ni maneno yetu, maneno ya kutupatia uzima, maneno ya kutupatia amani. Naomba tuje hapa mbele ili tukaombe pamoja. Nataka kuwaombea.
Na naomba wazee leo waje mbele. Mahitaji haya yaliyopo kwenye kisanduku hiki tutayaombea. Nataka tuyaombee wale wazee. Kama wewe uko hapa, naomba uje hapa mbele ili tukaombee mahitaji haya. Na wale ambao wameandika mahitaji yao yenu yalete. Na kama ulileta hitaji lako, naomba nawe songea mbele. Na wale ambao labda hamkutoa mahitaji yenu, njooni hapa mbele pia nitawaombea. Kama ukipata nafasi ya kuleta hitaji lako kesho, kalilete nasi tutaliombea. Piga hatua ya kwenda kwa Yesu. Piga hatua ya kumwendea Yesu. Nasema muje mbele kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema mpande hapa juu. Hapo ni chini, juu ni hapa. Ninawaomba mkaweze kuja na msiwe na wasiwasi. Yesu ndiye kimbilio letu. Na mimi sitaionea haya Injili, maana ni wokovu, ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na mimi sitaki kumwendea mwingine, bali ninamwendea Yesu anayeokoa. Naomba uje mbele ili tuombe. Wale ndugu zangu sijaona wakija na ninawangojea. Njooni tuombe na ninyi kwa jina la Yesu. Naomba mje mbele tuombe na ninyi kwa jina la Yesu. Mahali ulipo. Songeni hapa mbele. Njooni hapa tu mbele. Njooni kwenye mataa. Msiogope, njooni hapa. Njooni kwa jina la Yesu. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Hakuna mtu anawapatia mkono hawa wazee wenza. Nyote njooni hapa, nyote mpaka wale wa kanisa hapa mbele. Nawaomba mje hapa, maana tunataka kuomba pamoja. Kila mtu anayemhitaji Yesu. Hata mimi naye mtangaza, ndiye watangazia habari za Yesu leo. Ninamhitaji Yesu kutembea nami katika maisha yangu yote yote kabisa. Maana pasipo Yesu hatutaweza kufanya kitu cha maana kwenye maisha. Njoni mbele tukamtafute Yesu. Yesu anayeokoa ndiye tunayemtangaza leo. Akina mama, asante sana kwa kuja. Akina mama, Bwana awabariki sana. Na wale ndugu zangu ambao wamekuja, Bwana awabariki sana. Bwana hawabariki sana. Bwana akawaonekanie. Nataka hawa wazee wabebe hili sanduku. Niko na mahitaji yenu. Wale ambao hawajatoa mahitaji yao pia nitawaombea. Njoni hapa katikati mzee. Njoni hapa katikati na mikono yenu itakuwa hapo. Lakini mtaweka wakati nitawaambia. Oh, haleluya. Unapohitaji shida yako, yani nakwambia unatingiza ngome ya ibilisi. Na kwa imani unapotaja shida yako, mwambie Mungu, mimi ni mgonjwa, nahitaji mkono wa Bwana ukaweze kuniondolea ugonjwa. Mwambie shida yako, unaifahamu vizuri ile shida yako. Jamani, haleluya. Yes, sasa tutaanza na huo wimbo, alafu hatimaye tutafanya maombi. Na ninapokuwa nikianza kuomba mtawekelea mikono yenu hapa. Nikianza tu kuomba mwekelee mikono kwa ajili, hata mimi pia nitaweka mikono yangu kwa mahitaji yenu haya ambayo mengine mliyaweka hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu utafisha kabisa nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Haleluya, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, malaika wa mbinguni. We, kila mtu aweke mkono wake juu. Kama unahitaji weka mkono wako juu. Kawa mbingu, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mikono iliyoinuliwa juu ni ishara ya kwamba kuna watu walio na mahitaji. Baba, ninapoomba hivi, Ninaomba kila mmoja aombe kwa ajili ya shida yake, na neno lako likaweze kuzidi kuwa ndiyo chemichemi ya uzima katika maisha yao. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kila mtu apige makofi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.